Mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi ametoa rai hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya kuwatangaza na kuwazawadia washindi wa mwezi Juni wa shindano alilobuni la kutwiti wazo bora la biashara ili kuondoa umasikini.
Tusipokuwa na amani, hata biashara tunazungumzia sasa hivi hazitanoga. Biashara inaweza kufanyika katika hali ya amani na utulivu, na kwa maana hiyo kila mmoja kwa njia yake ana wajibu wa kulinda amani yetu, na hasa nyie vijana, na wajibu mkubwa sana. Watakaofaidika na fujo zikitokea ni aina moja tu ya wafanyabiashara. Wafanyabiashara wanauza bunduki na vifaa vingine vya kivita, na nyie sidhani kama mtaingia biashara ya kuuza bunduki na mabomu. Kwa hivyo sisi ambao tunataka kufanya, nyie mnataka kufanya biashara halali, nadhani mtakubaliana na mimi kwamba kuna umuhimu wa kila mtu kwa njia yake kulinda amani ya nchi yetu.
Katika hafla hiyo inayohitimisha shindano hilo, Dr. Mengi amewazawadia kila mmoja shilingi milioni 1 washindi ambao twiti zao ziliingia katika 10 bora. Bwana Godi Ngarumia kutoka Mwanza aliibuka mshindi wa kwanza kwa wazo lake la kutengeneza meza zinazohamishika kwa kutumia makasha makubwa kwa ajili ya wanafunzi wa vijijini wasio na madarasa na madawati. Mshindi huyo amechelewa kuhudhuria hafla hiyo kutokana na tatizo la usafiri. Dr. Mengi pia amewahimiza vijana kutumia mitandao ya kijamii kutangaza biashara zao na kuzungumzia kuhusu awamu ijayo ya shindano hilo kwa kudokeza kuwa wigo wa ushiriki utatanuliwa ili kuwashirikisha wananchi kutoka nchi zote 5 za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Matarajio yangu ni kwamba vijana wa Tanzania wataweza kuonyesha vijana wenzao wa Afrika Mashariki, yaani Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, kwamba nao wanaweza, kwa sababu naamini mnaweza. Kwa hivyo hatujaamua lianze lini, lakini litaanza karibuni. Kwa hivyo pamoja na kwamba mmeshinda katika shindano hili la Tanzania, hakuna kitakachowazuia kushindana vile vile katika hilo shindano la Afrika Mashariki.
Mapema kiongozi wa majaji wa shindano hilo ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya uongozi na ujasiriamali Dr. Donat Uromi alisema zaidi ya twiti 50,000 ziliwasilishwa na kushindanishwa wakati wa awamu mbili za mashindano hayo.
Hili ni shindano ambalo lilianziwa mwezi Mei 2013 kutoa hamasa kwa watu mbalimbali hususa vijana kuja na mawazo mapya ya jinsi ya kujijenga kiuchumi na kuyatekeleza hayo mawazo. Na kuanzia Januari mwaka huu, shindano hili ambalo lilianzishwa na linafadhiliwa na Dr. Mengi lilibadilika sura kidogo, likawa ni kuangalia zaidi utekelezaji wa yale mawazo.
Wakati wa hafla hiyo, baadhi ya washindi wa kwanza wa shindano hilo kwa miezi tofauti walielezea namna walivyotumia zawadi zao kutekeleza mawazo yao ya biashara. Akitoa shukrani, mmoja wa majaji ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya ukandarasi ya Ibra Contractors amempongeza Dr. Mengi kwa kubuni shindano hilo kwa lengo la kuwasaidia Watanzania kuondokana na umasikini.
Lakini yote hii anaifanya kwa ajili ya harakati kubwa za kumaliza umaskini katika nchi yetu. Hebu tuangalie ni wangapi wafanyabiashara wakubwa ambao wapo lakini hawafanyi haya anayoyafanya Mengi. Kwa kweli wanasema haki yake lazima tumpe. Mr. Mengi, unafanya kazi kubwa sana katika hii jamii. Angalia katika shindano hili tangu tumeanza mpaka sasa, zaidi ya mawazo 50,000 yametoka kwa washiriki. Sasa wangepatikana watatu wanne, tungeibua mawazo mangapi ya vijana?
Tungeweza kuondoa umaskini na ingekuwa ni suluhisho kubwa kuwa matajiri.